Hivi unatamani kujaza nywele yako? Hmm? Au wewe nywele yako ni nywele ambayo unaweza kuona ngozi ya kichwani, you can see your scalp, yaani ni nywele chache na unatamani kujaza na haujui ufanyeje. Labda umetumia mafuta aina mbalimbali, nywele yako ipo pale pale. Leo hii nakwambia tumia mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo ni mafuta mazuri sana, hauhitaji kuchanganya na chochote, na hakikisha kwamba mafuta ya mnyonyo ambayo unatumia ni mafuta ambayo ni OG. Umenisikia? Mafuta ambayo ni original, mafuta ya mnyonyo ambayo ni original, nasisitiza, yatajaza nywele zako. Mimi nywele zangu kuwa hivi, kuwa zimejaa namna hivi, unapoona hivi, ni haya mafuta ya mnyonyo. Ni mafuta mazuri sana. Na kwa wale ambao hamna hairline, pia haya mafuta ni mazuri sana, yatasaidia nywele yako kuweza kujaa na kuweza kuota. Tena ningependa nikwambie kwamba ukiyatumia, hakikisha kwamba unayatumia kwa mwendelezo sawa sawa. Usije ukatumia kwa wiki moja, siku chache, alafu wewe unatarajia ukaweze kuwa na matokeo au mafanikio. Mimi nimeyatumia kwa muda mrefu, na watu wengine wanaweza kuanza kuona matokeo baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi sita, mwaka mmoja, sawa sawa. Kwa hivyo utahitaji kuwa na uvumilivu na utahitaji kuwa na mwendelezo. Na pia kama unasuka nywele, hakikisha kwamba baada ya kusuka nywele kila wakati hakikisha unafanyaje? Unapaka haya mafuta. Unasuka, unakuja nyumbani, unachukua mafuta yako ya mnyonyo, unafanyaje? Unaweka kwenye nywele zako. Si nywele zako, unaweka kwenye ngozi ya nywele yako, kwa sababu nywele inaota kutoka kwenye scalp yako. Kwa hivyo unapaka, alafu unafanyaje? Una masaji, una masaji. Akumasaji ngozi yako ya kichwani inasaidia katika mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu mzuri unasababisha nywele zako pia kuota na kuwa na afya nzuri. Kwa hivyo unapaka, una masaji vizuri namna hiyo, namna hiyo. Ukifanya hivi kwa mwendelezo, nakwambia, kwa haya mafuta nakwambia utaona mafanikio, utaona kwamba nywele zako zinaanza kujaa polepole. Najua mtu atakuja kukwambia anasema, ni jeans. Ndio, jeans zinachangia, lakini yeyote yule anaweza kuijaza nywele yake kwa kutumia haya mafuta. Kama unabisha, pakua video zingine kuhusu mafuta ya mnyonyo uone vile ambavyo watu watakwambia, vile ambavyo watu wamekuwa na mafanikio mema. Na pia shida nyingine ni kwamba wengine wenu hamna nywele. Kwa sababu gani? Nywele zote zimeharibiwa na nini? Na moto mkali. Mnanyosha nywele yenu sana. Na pia kama ungependa nywele yako ijae vizuri, unataka kuhakikisha kwamba unafanyaje? Unakaa mbali na moto. Jamani, dhibiti unyoshaji wa nywele. Si lazima ukaweze kunyosha nywele, na si lazima ukaweze kunyosha nywele kila wakati. Sawa sawa. Ukiacha kufanya hivyo, utagundua kwamba nywele yako inakuwa vizuri na inajaa vizuri. Lakini yote kwa yote, tumia mafuta ya mnyonyo. Sawa sawa, yatakusaidia sana. Okay, sawa. See you in my next one.